Kama haujaangalia episodi zilizopita za filamu hii, tafadhali angalia kwanza ndio uendelee na filamu yetu pendwa sana. Au vipi? Ninakuomba usubscribe pamoja na kulike video hii, like sasa hivi kabla hujaanza kuangalia, au vipi? Sasa muda ule mama yake baada ya kumuona Heju akajua kabisa kwamba binti yake amemmisi sana baba yake, akamfuata na kumkumbatia pale. Sasa bwana housekeeper akaamua kutoka na kwenda kukutana na Heju na kumwambia Heju, tafadhali ninaomba ukate kabisa mawasiliano wewe na mtoto wangu kuanzia leo, sio ombi, ni amri. Lakini kumbuka hao wawili wamekuwa wakipendana sasa, wamekuwa pamoja kwenye mahusiano ambayo sio mahusiano kwa miaka 15 bro. Sasa leo kirahisi tu baba aje ayaharibu, inakuwa ni issue yani. Sasa Heju akabishana na housekeeper pale na kumwambia kwamba haiwezekani sisi tukaachana kwa sababu tunapendana. Oh, I'm sure akamtia kofi Heju usoni bwana. Sasa Heju akamwambia, kwani kuna shida gani mimi nikipendana na mtoto wako eh? Si tunapendana tu kama wapenzi. Mzee akakunja sura na kuambia kwamba wewe shehetweni mkubwa wewe, ninakwambia ni marufuku kuendelea kumwangaisha kijana wangu. Sasa mzee alivyorudi nyumbani pia akaenda kukutana na kijana wake Changai kwamba leo nimemtia kofi Haiju na ninakuambia kwa lazima hakikisha umeachana na huyo binti, simtaki tena mimi. Na wewe mwanamke ambaye unatakiwa kumuoa ni Inwa. Sasa Changai akatoka pale na kumwambia baba yake, baba, mambo unayofanya kwenye maisha yangu siyapendi hata kidogo. Kijana akageuka na kuanza kuondoka bwana. Akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Haiju na kwenda kumuomba msamaha, kumwambia naomba unisamehe sana na umsamehe baba yangu kwa yale ambayo amekufanyia. Haiju akamwambia Changai, mimi sipendi uwe affected na hili jambo. Akasema kwamba Changai, nitajaribu kadri ya uwezo wangu sisi kuwa pamoja kama ambavyo tumekuwa kwa miaka 15 iliyopita. Umekuwa ni faraja sana kwenye maisha yangu na I promise you I will never leave you, yani sitokuacha kamwe. Sasa siku inayofuata baba yake Changai akawa amejua kabisa kwamba mtoto wake bado ana date na Haiju, akawa amekasirika sana, akaamua kutoka na kwenda kuonana na Heju. Na alivyokutana na Heju, Heju kama kawaida akafumba macho na kuachilia sura akijua kwamba housekeeper anataka kumtia bao pale. Lakini sekunde iliyofuata bwana housekeeper akajikuta ameishiwa nguvu za kumpiga huyu binti na akaanza kumuomba Heju, yani anamuomba huku machozi akimlengalenga kwamba tafadhali naomba achana na kijana wangu. Baba hadi akawa anapiga magoti mwanangu, anasema kwamba nimepambana sana ili kijana wangu apate mafanikio, lakini ninakuomba uachane naye na sina sababu yoyote ya muhimu, lakini naomba uachane naye. Sasa hilo jambo ambalo alilifanya mzee likamfanya binti yetu Heju aingiwe na utu na kumsikiliza na kumuelewa baba, ingawa alikuwa hajui kwa nini mzee hataki hawa wawili wawe kwenye mahusiano. Sasa akiwa kule ametulia zake, akaamua kumtumia message Changai na kumwambia kwamba tafadhali, mimi na wewe basi imeisha hiyo, fanya maisha yako na mimi nitafanya maisha yangu. Siku inayofuata sasa, wakiwa wameenda kazini, jamaa alikuwa amevunjika moyo sana, ambapo binti yetu naye moyo wake ulikuwa umevunjika hovyo hovyo. Akiwa kazini sasa anasubiri lift, bwana Kangsan naye akawa ametokea pale, akamuona binti analia pale, jamaa akamfuata haraka, nani amekuonea eh? Nani amekutukana? Niambie haraka. Lakini muda huo bwana Changai pia alikuwa hawezi kuwasiliana na girlfriend wake, akaamua kutoka na kwenda kule ofisini kwake kwenda kumtafuta, na alipofika pale alijifanya hamuoni kabisa King San. Akaenda moja kwa moja kwa Heju na akamshika mkono Heju na kumtoa nje ili wakaongee bwana. Oya, King San alivyoona vile akamind bwana, akamshika mkono na kumzuia. Wakataka kuanza kugombana pale wanaume wawili mwanangu. Heju akaingilia kati na akaamua kuwa introduce hawa wawili kwamba oya, msigombane, ninyi ni marafiki wa zamani Huyu ni Kangsan na huyu Changai. Oya, walivyojua hivyo wakakumbatiana bwana. Kumbe hawa jamaa baada ya miaka 15 hii ndo mara ya kwanza wanaonana, na ni nani ameunganisha? Binti yetu mpendwa. Sasa baadaye tunamuona Changai akawa amemfuata Heju kuja kumwomba msamaha kwamba Heju, tafadhali usikatie tamaa ili penzi tulilokuwa nalo kwa sababu ya baba yangu. Kusema kweli, Heju alikuwa amevunjika moyo sana na hakutaka kabisa ili uhusiano lao liishe kirahisi rahisi hivyo. Lakini pia Changai naye alikuwa hivyo hivyo bwana.
Akampa courage pale nini na confidence ya maana. Lakini kusema ukweli ilikuwa ni ngumu tena, kwa sababu baba yake ndiye chanzo kikubwa cha kufanya ili penzi lisiende kokote bwana. Na mzee nakwambia, nina uhakika hato lala juu ya hili jambo, yani hato ruhusu hao wawili waendelee kuwa kwenye mahusiano. Sasa bwana Kangsan naye akawa amerudi nyumbani kiwa ameumia sana moyo wake, na bro akaamua kuanza kulewa tu, na muda huu akaanza kujilaumu kwa nini aliamua kwenda kusoma Ulaya na kumwacha Heju hadi Heju amedandiwa na wahuni wengine. Angalia sasa Changhai sasa hivi ana enjoy na Heju. Babu yake akawa amekuja pale, amekaa pembeni yake na kumuuliza kwa nini mjukuu wangu una huzuni kiasi hicho? Babu akamwambia, sasa sikiliza kijana wangu, sasa tunaanza vita ile ambayo tumekuwa tukiipigania siku zote. Tutageuza kila kitu na kuchukua nafasi ya chairman kwenye kampuni yetu aliyotupokonya. Lakini kitu cha kwanza nitahakikisha wewe umemuoa Inwa, yani mtoto wa chairman. Sasa na tutatengeneza namna hapo chairman afe mapema, na akishakufa maana yake mali zote ambazo tulizipoteza tutakuwa tumezirudisha na zitakuwa mikononi mwako sasa. Kangsan akatikisa tu kichwa na kichwani mwake akawa anawaza kwamba babu yake anafanya vitu virahisi tu wakati vitu ni vigumu. Yaani yeye anafikiria kirahisi rahisi vitu vigumu. Lakini upande wa pili sasa Inwa alikuwa yuko na mama yake, na mama yake akawa anamwambia issue za yeye kuolewa na bwana Changhai. Lakini Inha akamwambia mama yake kwamba Changhai ni kama tu kijakazi kwenye macho yangu. Yeye na baba yake wamekuwa vijakazi wetu tangia sisi tunakuwa. Sasa kwa nini niolewe na mtu ambaye ana maisha ya chini hivyo mimi? Kwa nini baba? Lakini at the same time sasa yule housekeeper naye akawa ametoka na kwenda kuonana na mama yake Heju, yani mama yake kivuruge Heju, akampa mamilioni ya pesa za one, hela ya Korea hiyo, ili ahakikishe kwamba Heju na kijana wake hawawi pamoja tena. Oya, mama yake na Heju aliachama domo wazi alivyoona ile cheki ya pesa ndefu kiasi kile ambayo hajawahi kuiona maisha yake yote bro. Akakubali kabisa kwa sababu ya ile pesa akachukua na ile cheki na hakujali chochote ambapo binti yake ana feel. Yeye alichojali ni kile ambacho ameambiwa na yule housekeeper na kupambania hela aliyopewa. Sasa bwana, kumbe Maza ameamua kugeuza kibao bwana. Akamfuata Heju na kumwambia, binti yangu sikiliza, kama unampenda mtu mpende kweli kweli, na huyo mtu unayempenda hakikisha unampenda yani haswa. Maneno ya mama yake Heju yakamempa nguvu kubwa sana. Sasa baada ya kuongea na binti yake pale na Haiju akapata moyo baada ya kusikia maneno ya mama yake. Bi mkubwa akatoka na kwenda kuonana na Changhai, na Changhai akamsalimia kwa heshima pale, na hapo sasa bi mkubwa akaanza kumwambia Changhai kwamba sikiliza kijana wangu, usimfanye baba yako akuumize, usikubali hata kidogo. Oya bro, bi mkubwa akaendelea kucement yani pale chini, akaendelea kusakafia ili hao wawili waendelee kuingia kwenye penzi lao. So sijui sasa ameamua nini, amekula pesa za watu lakini anataka kuendelea kuwalazimisha hao wawili wawe kwenye mahusiano. Sasa sijui mpango wake ni nini bi mkubwa. Lakini kwa kushangaza, Inha akamuinvite Heju nyumbani kwao kwa ajili ya kupata dina. Sasa housekeeper pamoja na Changhai nao walikuwepo pale bwana. Sasa housekeeper alivyomuona Heju, bro, huyu baba alikuwa anachanganyikiwa sana akimwona Heju. Heju alikuwa hampi amani hata kidogo. Alikuwa na hasira, at the same time anaogopa, yani alikuwa haeleweki in short. Inwa alikuwa anajua kabisa, yani housekeeper wao yule alikuwa ana plani kwamba yeye Inhwa aolewe na Changhai mtoto wake. So kwa pointi hiyo Inha akaamua kucheza mchezo pale. Akaamua kuwaleta Changhai pamoja na Heju pamoja na kuanza kuwasifia kwamba aisee, nyie penzi lenu limenoga sana na nyie mna match vibaya mno. Unajua mipango bro, mipango si mchezo. Na hiyo ilikuwa ni mbele ya familia nzima na kila mtu anasikia hapo. Na hapo Changhai akaamua kutumia nafasi ile kudeclare mbele ya watu wote wale kwamba jamani, mimi na binti huyu tuko kwenye mahusiano mazito sana na tunapendana kweli, sijui nani ambaye anaweza kaja hata na greda akatuachanisha. Na jamaa akanampotezea baba yake ambaye yuko pembeni yake, akanamwambia chairman pamoja na mkewe kwamba nimempenda Heju kwa zaidi ya miaka 15, tumekuwa kwenye mahusiano mazito sana na kusema kweli tunakaribia kuingia kwenye ndoa takatifu. Hebu nisaidie kujibu wewe kama baba yake hapo. Oya, yale maneno yalimtia shoti baba yake na huyu kijana, na akaona kabisa utajiri mimi kwenye maisha yangu ndo basi tena.
Kwa sababu yeye alikuwa anategemea kwamba kijana wake amuoe Inha ili familia ya Inha wakifariki kijana wake awe tajiri, manake kijana wake akiwa tajiri na yeye ndo tajiri. Kijana wake akioa binti wa tajiri na yeye anakuwa tajiri, anaishi kwenye ndoto hiyo bwana. Mzee akawa amekasirika sana, akamwaga sahani yake ya chakula pale akaondoka, yani kuonyesha kwamba haja approve maneno ya mtoto wake. Sasa Changai ikabidi aanze kuomba msamaha pale kwa bwana chairman kwa niaba ya baba yake kwamba tafadhali naomba msamehe sana huyu mzee, ameanza kuzeeka. Akawaomba chairman na mkewe kwamba tafadhali naomba muongee na baba yangu aniruhusu mimi nimuoe huyu binti kwa sababu ninampenda sana. Sasa wakati Heju anaondoka anaenda nyumbani, akawa amezuiwa na housekeeper bwana. Sasa baba akawa na hasira mara mia, akamfuata Heju na kumtandika bonge la kelubu, yani alimtia bonge la kofi bro. Ungekuwa wewe ungezimia kabisa yani. Achana na mtoto wangu bro. Akamvuta nywele na kuanza kumvuta, alimtegea sehemu fulani hivi kwenye kichochoro bro, ambako hamna hata watu wanaopita. Huyu mzee alikuwa na roho mbaya, mpuuzi huyu. Ghafla gari moja ya kitajiri sana ikawa imesogea pale bwana na kusimama. Na mtu aliyekuwa ndani ya ile gari alikuwa King San bwana. Alikuwa anakuja kuonana na Hejo. Alivyomuona mwanamke anayempenda anateswa kiasi kile pale, King San hakujali ni nani anayefanya hayo matendo bro. Alishuka na kumtandika vibaya sana yule mzee. Sasa Hejo alivyomuona King San anataka kumtandika tena yule mzee, Hejo akamkataza. Hey, hey, hebu acha, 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 acha. Acha kabisa tafadhali. Akamwambia huyu mtu uliyempiga hapo chini ni babake na Changai, tafadhali naomba usimpige tena. Lakini at the same time Changai, kumbuka Changai alikuwa ni mwendesha mashtaka. Ehe. Sasa alikuwa anawahoji jamaa mmoja wa kikundi cha gangsters ambao walitaka kumuuza Heju miaka 15 iliyopita. Kumbuka Heju miaka 15 iliyopita hawa jamaa walimchukua na kutaka kumweka kwenye boti kwenda naye huko mbali. Na yote hayo yalikuwa yanafanywa na baba yake huyu kijana. Sasa hajui, ndo muda huu sasa anawahoji hawa wapuuzi sasa. Sasa Changai alikasirika sana baada ya jamaa alikuwa hajibu chochote, haongei chochote, anamuuliza maswali lakini jamaa alijibu. Akamtia kerubu moja matata sana. Yule kiongozi wa wale gangsters akaanguka chini bwana. Na baada ya kuumizwa sana, mzee ikabidi aanze kuongea ukweli. Akamwambia kwamba mastermind wa hili jambo alikuwa ni Jiang Longkong. Huo mjina bro. Changai hakuamini masikio yake. Huyu jamaa alikuwa ni baba yake mzazi. Yaani huyu jamaa aliyetajwa leo ni baba yake mzazi bro. Akaanza kujiuliza kwa nini baba yake amekuwa na roho mbaya kwa Heju namna hiyo. Sasa baadaye tunamwona Changai akiwa anatoka kituo cha polisi. Na wakati anatoka kituo cha polisi akawa amekutana na Kangsan, na jamaa amekuja kumtafuta hapa kituoni na kusema kwamba Haiju amepigwa sana na baba yako, yani bwana housekeeper. Sasa nakumbuka siku ile walipokutana kwenye lifti pale, bwana Kangsan alimwambia Changai, tafadhali usije ukamfanya Haiju akalia kwenye maisha yako. Akilia hata siku moja mimi nitakuja kukuonyesha ubaya ubwela ni upi. Sasa Kingsan akiwa amekasirika sana akamwambia Changai kwamba tafadhali naomba uachane na Heju sasa hivi, mnamtesa sana huyu binti, wewe na baba yako. Oya, jamaa akawa yuko disappointed sana kwa sababu akawa amepata taarifa kwamba baba yake amempiga Heju, na lile jambo likawa limemuumiza na yeye sana. Na kusema ukweli, mwamba aliumia kweli kweli bro. Akarudi nyumbani na hasira nyingi sana, akaanza kufoka na kumfokea baba yake. Kwa nini umeamua kumpiga Heju? Heju amekukosea nini wewe? Baba hakutaka kuongea kwa nini anamchukia sana Heju. Na yeye alichokikazia ni kwamba tafadhali naomba uachane na Heju sasa hivi. Tafadhali, kama vipi mimi nife tu kwenye maisha haya. Lakini Changai hakutaka kumsikiza baba yake. Alichoamua kukifanya pale ni kuondoka nyumbani, akaanza kupaki nguo zake bwana, ili aachane kabisa, yani akate kabisa kamba na baba yake. Jamaa akaamua kwenda kuonana na Heju akitegemea kwamba Heju ataondoka pamoja na yeye ili wakaoane huko na waanze maisha mapya bwana. Lakini Heju alijua kabisa kwamba familia yake haiwezi kusurvive bila yeye. Yani mama yake huyu wa kambo roho mbaya pamoja na wadogo zake hawatoweza kusurvive bro, kwa sababu yeye ndo provider wa familia. So akagoma ofa ya Changai, na Changai hakutaka kumwambia kabisa Heju kwamba baba yake ndiye mastermind wa yeye kutekwa kipindi kile na kuteswa tangia akiwa mdogo kipindi kile. Sasa jamaa aliogopa sana kwamba baba yake yamkini angekuja na labda muua kabisa Heju kama Heju asingekubali kuondoka na yeye kwenda huko mafichoni ambako alikuwa anataka waende wakaoane huko. Lakini muda huo dada yake mdogo na Heju akawa amekuja pale kwa mbali, akawa amesikiliza kile chote alichokuwa anakiongea bwana, akawa amejificha kwa pembeni, akawa amesikia kwamba dada yake amepigwa sana na baba yake Changai. So kijana akakimbia mpaka kwa mama yake na kwenda kumwambia mama yake ukweli. Mama yake Alikasirika sana bro. Hata kama alikuwa hampendi ubinti, lakini ubinti amewasaidia sana bro. So akaamua kwenda kupata ukweli kuhusu mtoto wake. Siku inayofuata bi mkubwa akatoka, akaenda nyumbani kwa housekeeper na akawa amemkuta jamaa akiwa peke yake. Oya, bi mkubwa akaanza kumtandika mzee bwana. Alimtandika. Oya bro, bi mkubwa alikuwa na roho ngumu kweli na yeye. Kwa nini umempiga mtoto wangu? Akampa onyo kali kwamba marufuku kumgusa binti yangu. Nikisikia umemgusa tena binti yangu, nitakuja nitakuvunja mguu huo. Puuzi wewe. Sasa bi mkubwa akaamua siku ile amfurahishe Heju kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake yote. Heju hajawahi kumfurahia huyu mama hata siku moja. Bi mkubwa akamwandalia chakula kizuri, akafunga kwenye lunch box nini, na bi mkubwa akamchukua Heju akaenda zao beach. Akamwambia, binti yangu, miaka yote hiyo sijawahi kukushukuru. Leo nimeamua nikushukuru. Usingekuwa wewe, sisi tusingeweza kusurvive kwenye haya maisha. Bila wewe nani angeweza kutusupport? Mama akaanza kujisikia vibaya, ile guiltiness ikamuingia. Akasema najisikia vibaya, kwa nini nimeshindwa ku afford elimu yako wewe ya chuo? Kwa nini sijakupeleka chuo? Hilo jambo limeniuma sana pia. Lakini baada ya pale jioni ile, mdogo wake na Heju akawa ameenda kwenye baa tena, na lengo lake ni lile lile, kucheza, kujionyesha kwa wanaume wenye pesa ili apate chochote kitu bwana. Sasa akawa ameingia kwenye 18 za jamaa mmoja hivi, kijana mmoja hivi, akamchukua na kumpeleka kwenye chumba cha private bwana. Na huyu kijana akawa ameweka check mezani na kumuofa kwamba nitakulipa hii hela nikispend night na wewe. Sasa wakaondoka moja kwa moja mpaka hotelini. Na huyu kijana alivyofika tu hotelini akaenda moja kwa moja chooni kwa ajili ya kuoga na kujibadilisha, kujiweka safi. Sasa mdogo wake na Heju, akati jamaa anaoga kule, kakaiba cheki zote kutoka kwenye wallet bwana. Na huyu binti hakujua kwamba mtu aliyekuwa na mesi naye ni mtu hatari sana. Sasa baada ya muda mfupi tu binti akawa amekamatwa bwana na kupelekwa kituo cha polisi. Asubuhi iliyofuata Heju akawa amepata zile habari bwana, akakimbia moja kwa moja mpaka kituo cha polisi kwenda kuangalia ni nini kinachoendelea huko na mdogo wake amepatwa na nini. Hakuamini kwamba mdogo wake amefikia huko sasa. Ameanza hadi kuiba, umalaya tu umemshinda, lakini ameamua aanze kuiba vitu vya watu ambao anakwenda kulala nao. Oya, polisi wakamwambia ni kweli mdogo wako ameiba, evidence zote hizi hapa. Lakini muda huo pia yule kijana tajiri akawa ametokea pale. Oya, Heju akamkumbuka pale pale kwa sababu huyo ni mdogo wake na Inwal, na yeye huyu kijana akamrecognize Heju. Oya, patamu. Kumbuka huyu jamaa alikuwa hampendi Heju. Kwenye interview aitaka Heju asipate kazi hata kama alikuwa yuko qualified, kwa sababu tu Heju alikuwa hana degree. Jamaa baada ya kujua kwamba binti aliyemwibia pesa ni mdogo wake na Heju, jamaa akagoma kabisa kumsamehe kabisa yule binti. Sasa Heju akawa hana chochote, akaamua kumpigia boyfriend wake bwana mwendesha mashtaka Chenghai. Sasa Chenghai alikuwa yupo kwenye kesi ya muhimu sana muda ule, akaongea maneno machache tu na kukata simu. Sasa Haiju alikuwa yuko stranded pale, haelewi afanye nini, amechanganyikiwa, haelewi ampigie nani. Basi muda huo Mungu si Asumani shehe. Kangsan akatokea na chuma yake ya kishua sana, na alijua kabisa mpenzi wake, mtu anayempenda sio mpenzi wake bado, anahitaji msaada wa haraka. Jamaa akaamua kuacha kila kitu alichokuwa anakifanya na kuja kumfuata Haiju amsaidie. Jamaa bila hesitation yoyote akamwambia nitakusaidia kumtoa mdogo wako. Siku nzima ile dogo alikaa ndani mpaka jioni akawa ameachiwa. Heju alikuwa yuko nje anamsubiri, ana hasira bro. Heju alikuwa na hasira, alisema leo nitamtandika huyu binti, nitamtia viboko hatoamini. Bwana wakaanza kukimbizana kimbizana pale alivyotoka yule binti. Baadaye akamkwida bwana na kuanza kumtandika pale, anamtia adabu. Na binti akawa anamtumia King San kama ngao yake, anajizuia nyuma ya King San ili asipigwe na dada yake, kwa sababu alijua kwamba amekosea. Kusema kweli King San alikuwa hana nguvu pale, alikuwa hajui amsaidie Heju au amkataze Heju kumpiga mdogo wake. So akaamua kusimama tu yeye huku anacheka bwana. Sasa muda huo King San akamshika Heju aache kumpiga mdogo wake bwana. Kwa bahati mbaya alivyombana mikono yake ikawa imebana kwenye nyonyo. Oya wauni. Sasa walipofika nyumbani, mdogo wake na Heju akaenda kumlalamikia mama yake bwana. Bi mkubwa akaingiwa na hasira yani. Yaani wewe umefanya hivi na hivi, dada yako amepambana kwenda kukutoa alafu sasa hivi unalalamika tena. Akamtandika kofi. Nimekupeleka shule. Heju sijampeleka shule, hajawahi kufanya kosa hata moja. Lakini wewe nimekupeleka shule umesoma, cheki mambo unaonifanyia. Mama baada ya kuona watoto wake wanamtesa kiasi hicho, Akakaa chini na kuanza kulia, machozi yakamtoka. Unajua tena umama na wenyewe ukamwingia. Mama akasema sijui nikufukuze tu hapa nyumbani au iweje. Sasa sijui mama kama atamfukuza au atamwacha binti yake. Kama unataka kujua nini kilichoendelea baada ya hapo, usiache kuangalia episode inayofuata. Oya, ninawakubali ninyi mashabiki zangu, bila ninyi mimi sipo, au vipi? Usisahau kulike video hii, lakini pia usisahau kusubscribe.